Leo niko na msanii coming artist ambaye anafanya vizuri katika industry Bongo Flava. Huyo anaitwa Udo Udo. Leo tutapiga naye story hapa Vibe 255, tujue safari yake ya muziki ilianzia wapi mpaka sasa hivi umefikia. Udo Udo. Mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Shwari kabisa.
Karibu sana Vibe 255.
Asante sana.
Hivi Udo Udo, safari yako ya muziki ilianzia wapi mpaka umefika hapa?
Safari yangu ya muziki nilianzia tu na kuhaso, nikawa natafuta watu mbalimbali wanisupport katika muziki wangu. Kuna wengine hawakunisupport, ila namshukuru Mungu nikapata support mpaka sasa hivi nipo hivi.
Je, Udo Udo wewe ni chali mdogo sana eh? Sasa why nini ambacho kilikufanya kikakusukuma kwamba mimi niimbe muziki yani? Kwamba hujajalisha licha tu ya umri wako ukaamua kuingia studio na kuimba muziki. Nini ambacho kilikupelekea ukaanza kuimba muziki?
Kitu ambacho kilichonipelekea mimi kuimba muziki ni maisha ya nyumbani kwetu pale jinsi tulivyo, ndio akanipelekea mimi niingie katika muziki, nifanye muziki, ili mradi nije nipate fedha na mimi nisaidie ndugu zangu pale nyumbani.
Kwenye game umeingia kwenye muziki wa Bongo Flava, upo kwa ajili ya kibiashara au upo kwa ajili ya for fun tu, kufanya muziki for fun?
Nipo kwa ajili ya kibiashara. Yeah.
Umejipangaje kwenye industry ya Bongo Flava?
Nimejipanga. Kwa hiyo mtu akiachia kazi, mimi nasikiliza kazi yake, nikiona nzuri naisikiliza, naifanyia kazi, nikiona hainifai naachana nayo. Kwa hiyo nachanganya vitu vya wasanii wenzangu na vitu vyangu, napata kitu kizuri, nafanya kazi nzuri, naachia nyimbo.
Tuanze na ngoma yako ya Mama ambayo umerelease sasa hivi. Mashabiki zako wameipokeaje ngoma?
Nawashukuru mashabiki zangu wameipokea vizuri. Yeah, nashukuru sana.
Hivi unafanya audio na video, ngoma kali sana, video kali sana. Ni kwamba Udo Udo ana management ni kwamba au ana hustle peke yake?
Udo Udo ana management ambayo inaitwa Speedway. Yeah.
Unasimamia issue zako zote za muziki.
Ndio.
Vipi kwa upande wa shule? Unaendelea na masomo au umecrash masomo na unafanya muziki?
Kwa upande wa shule kiukweli mimi shule sisomi. Na sisomi kwa sababu ya maisha pale nyumbani, kwa sababu mimi sikuishi na baba, nimeishi tu na mama na bibi. Na mamangu pia ni mgonjwa, kwa hiyo nyumbani tulikuwa tunamtegemea bibi. Kwa hiyo hali ikawa ngumu sana. Unaweza ukaenda shule hauna fedha, afu ukarudi shule haujala, au siku hujala kisha shule unaenda na njaa, fedha unasa kusoma na kuto, afu pia ni unakuwa na njaa, inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa unaweza ukaenda shule unaanza nyumbani chakula. Kwa hiyo nikaona ni bora niingie kwenye muziki, nifanye muziki, nipambane ili nije niokoe ndugu zangu pale nyumbani.
Yeah, na kwa kuna producer kama Estokizi, kuna Kimambo, afu kuna Aba. Kati ya hao watatu, yupi ambaye unatamani sana kushare naye beat studio?
Katika maproducer watatu, yani mimi napenda kushare na maproducer hao wote watatu beat. Na natamani nifanye nao kazi maproducer hao wote, kwa sababu wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo hivyo.
Kwa sababu umeweza kutoa ngoma yako ya kwanza Mama, sasa mashabiki zako wategemea nini tena kitu kikali zaidi ya Mama?
Na nyimbo nyingi ndani ambazo naamini ni kali, kwa hiyo wawe tayari yani kwamba siku yoyote nitaachia nyimbo nyingine kali zaidi ya Mama. Kwa hiyo nilikuwa naomba support yao kubwa sana, yani nilikuwa naomba wanisupport sana. Yeah.
Hivi mtaani kule kuna kipindi kabla hujaanza kuimba muziki, kuna vile videmdem vilikuwa na vitongoza afu vinakuchomolea. Toka umeanza kuimba muziki, hivi sasa hivi wakoje wakoje sasa hivi? Wanakusumbua sana baba?
Hamna, sikuwaga na mademu. Hapana, sikuwa na mademu. Alafu yani nafanya sana, yani nipo busy sana na muziki. Hayo mambo mimi kwa sasa hivi sitaki wala yani sina habari nayo. Kwa hiyo yani sasa hivi nipo busy na muziki ili nipate maisha yangu. Kwa hiyo hayo mambo sidhani, labda baadaye kuna, sijajua bado.
Coming artist katika industry ni wengi sana unajua. So umejipangaje, umejizatiti vipi kwamba kupambana na hao ambao wako sasa hivi kuhakikisha Udo Udo naye yupo katika nafasi fulani katika industry?
Kila mtu ana mfumo wake wa kujitayarisha na kazi yake. So mimi nina imani yani ukifanya kazi nzuri, ukifanya kitu kizuri, watu watakipokea vizuri, kwa sababu hamna mtu ambaye anataka kitu kibaya. Kwa hiyo ukifanya kazi nzuri, ukiachia, mashabiki wataipokea vizuri. Kwa hiyo nina imani sababu nina kazi nzuri na nina imani wataipokea vizuri kazi yangu. Yeah.
Mimi nataka nakupa nafasi ya kujimwaya kwa Watanzania ambao wanakuangalia hapa Vibe 255.
Kitu ambacho nilikuwa naomba wanifollow katika akaunti yangu ya Instagram, natumia UDO UDO TZ, na wasisahau kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, natumia UDO UDO TZ. Naomba support yao kubwa sana hivyo.
Sawa, karibu sana Vibe 255.
Asante sana.